Pole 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 pole.
Maana tulikuwa tunawaokota hapa wakati udongo umesha toa hapa, tulipowatoa tukawaweka hapa.
Poleni sana kwa msiba, poleni sana kwa matatizo yote yaliyowakuta. Tumeona kwamba tuje, lengo kubwa ni kuja kuwapa pole. Taarifa hizi tulipata tangu tarehe 28 jioni usiku. Tulitamani tushiriki siku ya mazishi, lakini tulikuja tuliishia njiani, ni kwa sababu mawasiliano yalikatika na tukakuta kwamba barabara ilikuwa haipitiki kabisa. Kwa hiyo tulichofanya ni kuagiza wakala wetu wa barabara TANROADS na vifaa vingine na matrekta kuja kuweza kusafisha ile barabara. Tukaona pamoja kwamba tayari mmeshazika, ni vizuri kuja kuwaona na kuja kuwapa pole. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, pamoja kwamba tulishatuma wenzetu viongozi wa wilaya ambao nao walishindwa kufika kutokana na hali hiyo ngumu ya barabara, lakini ujumbe wa serikali ulifika na maelekezo mengine ambayo tuliotoa kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapa poleni sana, na Mwenyezi Mungu awape subira na uvumilivu katika wakati huu mgumu mliokuwa nayo. Cha muhimu tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu dua zetu na sala ili awapumzishe wapendwa wetu marehemu mahala pema peponi. Poleni sana, poleni sana. Basi pamoja na tulitanguliza salamu za ubani hapo mwanzo, lakini tuendelee kuongeza tena. Najua kuna shughuli hapa mbalimbali zimefanyika. Baba Mariam yuko wapi? Bani. Sawa. Pole sana. Pole sana. Kama tulivyoona wote hapa, sababu kubwa ni maporomoko, na hili gema lilikuwa liko karibu sana. Sasa kwa wale ambao tayari tushajenga na kuna magema, ni vizuri kuyapunguza yale yawe na mlalo kidogo, badala akiwa hivi na mwinuko uliosimama. Kuendelea kupanda miti kwenye kingo hizo za mto na kuendelea kupanda miti sehemu zile hatarishi, hata humu pembeni mwa barabara, sababu miti humu nayo ikifunga inaweza ikazuia kidogo. Lakini la mwisho kwamba ni kuchukua tahadhari, tusijenge sehemu ambayo yenye maporomoko makubwa, sababu ni hatari kwetu na ni hatari kwa familia zetu. Na pia sehemu zile ambazo tunazojenga, yani kama hamna ulazimu wa kuchimba, ni bora tusichimbe, sababu unapochimba unatengeneza gema. Kwa hiyo lile gema baadaye ndio ikija mvua kama hivi, kwa sababu huku ni neema, tuna maji mengi. Kwa hiyo unaweza kuona nyumba yako iko juu salama, kumbe chini ya nyumba kunapita nini? Maji. Kwa hiyo ikija mvua kubwa, maji yakizidiwa inafumua huo udongo. Na nirudie, wale mliojenga kwenye mliochimba tayari, ni vizuri tukauchonga yale magema yale, vile viwanja vyetu hivi kuwe na slope ambayo mwinuko ambao umelala, inakuwa ni rahisi hata maji yakija yanapita tu. Chukue nafasi hii kwa mara nyingine kuwapa pole sana familia zote mbili zilizopata na misiba ya kuondokewa na wanafamilia wenzao. Lakini tuwape pole pia wanakijiji, kata, wote mliokumbana na msiba huu, kwa sababu unawagusa, ni wanajamii wenzenu, ni ndugu zenu, lakini pia na adha hii ya barabara. Kamati ya maafa tutaleta tena mchango kwenye familia zote mbili ambao kuendelea wafariji wafiwa, lakini hasa kuziba mapungufu kama kuna sehemu yote iliazimwa kufanikisha mazishi ya hawa wapendwa wetu. Serikali tuko na nyinyi watu wa Sange na wale wakati nyingine ambao wamepata maafa haya. Tangu tarehe 29 tupo hapa kwa ajili ya kuendelea kufungua hii barabara ambayo imefungika na ili kufungua mawasiliano ya kata yetu hii na vijiji vyetu vyote. Kazi hiyo ambayo imeanza tangu tarehe 29 itakamilika leo.
Kwa mujibu wa mhandisi anaambia leo wataifungua hii, kwa hiyo magari yataweza kupita kutoka pande moja kwenda pande nyingine. Lakini pamoja na hilo kwamba hawataondoka, ili watahamia hiyo barabara ya pili nayo kuifungua mpaka iweze kupitika kama ilivyokuwa inapita zamani.
Kamati ya maafa ya wilaya iko kwenye maandalizi ya kuja kuwaona wafiwa kama ulivyo utaratibu wetu. Kama halmashauri, kama wilaya tumeandaa shilingi 500,000 ambayo itawasilishwa kwa utaratibu wetu ule kupitia ofisi ya kijiji na kitongoji kumkabidhi mfiwa.
Tunajisikia amani kwamba tunashukuru serikali kwa kuwa mmeshatuona si ukoo wa kina Shibanda. Tunashukuru sana, tunashukuru.
Marehemu hajaacha hata mtoto mmoja. Kwa hiyo ameondoka mke wake na mtoto mmoja, na mtoto mmoja ambaye alikuwa azaliwe kabla ya kama wiki moja. Tunaomba kwamba serikali itusaidie, ndio mimi ni usumbufu. Yaani tunaomba barabara hazipitiki. Kwa hiyo tunaomba ombi. Kwa mfano kama mama afaya anatokea, utakuta mahusiano hamna. Kwa hiyo watu waliokuwa wanatoka mbali walikuwa wanashindwa kufika kwa wakati.
Serikali tunaishukuru. Sisi kama familia tunaomba tu serikali tuangalie kwa miundombinu hiyo kama barabara vile.
Umetufariji sana. Wananchi wote wewe wa kitongoji cha Mijuni wamefarijika sana waliposikia mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wameambana jopo zima. Mpaka dakika hizi tunashuka, wanapiga simu wanasema sisi wote hao wamekuja kwa ajili yetu sisi. Kwa kweli tunawashukuru sana sana sana, na mmewakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba popote pale ipo. Tunawashukuru sana.
Tumefarijika sana, na mpaka sasa hivi huko tunakoenda vijijini wametambua kwamba serikali yetu inawajali wananchi wake. Kwa hiyo tunaomba muendelee kufanya hivyo na mmetupa heshima kubwa.
Shida ni kwa wagonjwa kuwapeleka zahanati na wanafunzi kuwapeleka shuleni, hususan kwa sababu msimu hii kwa sasa hivi kwa kizazi cha sasa watoto ni wadogo, wachanga, wana umri mdogo, wanaanza ni wafupi kwanza, hawawezi kuvuka mito wala hawawezi kujiweza kwenye matope. Serikali tusaidie kutufungulia na kusafisha njia hizi zirudi katika hali ya kawaida.